Yes, hii ni BOIPLUS TV na BOIPLUS Media. Sisi tunasema update guarantee. Tunaendelea kukupa update za kimichezo ndani na nje ya mipaka ya Tanzania, lakini kubwa zaidi hii leo tuko Azam Complex Chamazi, yalipo makao makuu ya klabu ya Azam FC. Tunaenda kuzungumza mambo mengi ya kimichezo kutoka hapa Azam Complex na tupo na Zaka za Kazi, jina lake la kibiashara, jina lake halisi anaitwa Thabiti Zakaria. Huyu ni afisa habari wa Azam FC. Yapo mambo mengi lakini tutaenda kuzungumza mengi mengi zaidi. Zaka, mambo vipi?
Mambo ni mazuri, update guarantee, na sisi hapa ni satisfaction guarantee. Kwa hiyo guarantee zimekutana.
Kwa kweli guarantee zimekuja. Afu tulivyofika Zaka ametupokea vizuri, tumekula wali mtamu sana na kuku. Ndio vile mnakulaga kila siku.
Umekuja siku mbaya, kuna zaidi ya vile. Nasema leo umekuja siku mbaya. Tusamehe kwa hicho. Siku nyingine tutakula vizuri zaidi.
Mimi ningekuwa nakula vile. Saizi ningekuwa hivi. Sasa vipi mbona eh? Au mazoezi sana.
Kwani unanionaje? Mimi kwani nimekonda konda, sikai kwa kula kula vizuri?
Unaonekana.
Mashallah, mashallah, mashallah. Azam FC, Azam ni kwema, Azam ni sehemu njema, atakaye na aje.
Kitu gani unakimisi hasa kwenye maisha yako ya nje ya uafisa habari? Kwa sababu mwanzo ulikuwa ni mwandishi wa habari za michezo na habari nyingine, lakini baadaye ukaja kwenye uafisa habari. Kitu gani unakimisi sana kule?
Uchokozi. Yaani ukiwa mwandishi unakuwa na maswali ya kiuchokozi, unakwenda kuwasumbua sumbua, labda mimi nilikuwa nafanya habari za michezo, kuwasumbua sumbua watu kwenye mpira, kwenye vilabu, kwenye nini, kwenye michezo mingine huko, kwenye ngumi, kwenye nini. Sasa hivi nachokozwa mimi, unajua. Kwa hiyo na miss ile hali ya kuchokoza chokoza ile, yani kwamba nakwenda kumuuliza mtu swali fulani namkera, siku moja anakasirika sana, alafu anakupigia simu baadaye, swali gani umeniuliza hilo hivyo. Lakini anyway ndio maisha yako hivyo. Sasa hivi mimi nimekuwa tena chanzo cha habari. Zamani nilikuwa mtafuta habari, sasa hivi ni chanzo cha habari.
Wapi una enjoy sana?
Mimi huwa na enjoy moment. Kwa hiyo moment nilionayo sasa ndo nayo enjoy. Ikiisha hii moment nitakuwa kwenye moment nyingine nita enjoy hiyo. Na nadhani hiyo hata wewe jifunze ku enjoy moment. Yani usienjoy sijui tuseme hivi. Yani moment, yani wakati unaokuwa nao huo ndo enjoy huo huo. Ukiisha huo wakati kuja wakati mwingine jifunze kuzoea huo na kuenjoy huo pia. Yatakuwa maisha rahisi sana.
Sasa hivi kuna mambo mengi. Ungekuwa ni mwandishi wa habari ungewachokoza watu kwenye engo gani? Kwa sababu kuna engo za sijui, kuna wachezaji wa kimataifa, uchambuzi, sijui kuna nini, vitu vingi sana vina run sasa hivi kwenye michezo. Kitu gani ungependa sana kuwachokoza chokoza watu ungekuwa ni mwandishi sasa?
Mimi ningesimamia kwenye decree. Decree nini sijui, lakini ile nguvu ambayo labda mtawala unakuwa nayo kwenye kuitumia. Kwa mfano nikiwa mwamuzi mimi, nikikupa kadi nyekundu nataka utoke, usibaki uwanjani. Sasa isitokee tena mwamuzi anatoa kadi nyekundu, alafu mtu kapewa kadi nyekundu baada ya kutoka anaangalia kubaki uwanjani, alafu unamwangalia tu. Nadhani umenielewa.
Wajasoma Cuba. Mimi nimesoma Cuba, mimi nimeelewa. Sijui wewe mwenzangu unanitazama kama umesoma Cuba au tu hapo ufafanuzi kidogo. Ufafanuzi unaruhusiwa?
Kwani kuna ufafanuzi kwenye hilo? Mimi nadhani limenyewe limeeleweka kwa sababu watu wanajua kwamba mchezaji akionyeshwa kadi nyekundu anatakiwa atoke. Sasa hapo unataka ufafanue nini? Mimi nadhani watakuwa wameshaelewa. Usiwafikirie kwamba hawaelewi kiasi hicho. Wanaelewa.
Watakuwa washaelewa.
Wameshaelewa.
Basi sawa, Zaka hatuwasikii. Azam FC ni moja kati ya timu ambazo zinawakilisha Tanzania kimataifa, mtakuwa kwenye Confederation Cup. Sehemu nyingine tunasikia mambo mengi, maandalizi, kauli mbiu, lakini Azam nyie kimya. Vipi maandalizi yakoje kuelekea michezo hiyo? Japokuwa kuna michezo mingine ya ligi kuu ambayo mtakuwa nayo kabla ya kuelekea kwenye mchezo huu.
Maandalizi ya kombe la shirikisho kwetu sisi yalianza just after the last game of the last season. Tumecheza hapa na Biashara baada ya filimbi ya mwisho pia kuonesha kwamba sasa tutashiriki mashindano ya kimataifa msimu ujao. Pale pale tulianza maandalizi. Na siku iliyofuata baada ya ile ligi kuisha, siku iliyofuata tukaanza kutangaza watu tuwasajili ambao tu walilenga hiyo kitu. Kwa hiyo maandalizi tumeanza siku nyingi sana na tunaendelea nayo, hatujaacha kujiandaa, lakini kujiandaa kuna nyakati, yani kuna phase, unajiandaa mpaka hapa, muda huu mpaka huu unatakiwa umekamilisha hiki, muda huu mpaka hivi hivi, wakati mwingine kuna hiki. Kwa sasa hivi kuna mechi ya ligi inakuja, tunakwenda kwenye hiyo mechi ya ligi. Kwa hiyo tunapojiandaa kwenye mechi ya ligi tunatengeneza na standard ambayo itakuwa ni sehemu ya CAF. Na ndio maana tutatoka kucheza mchezo wa kimataifa dhidi ya TP Mazembe. TP Mazembe ni timu kubwa, ni timu ambayo level yake ni CAF. Yani ni timu ambayo inawaza ikilala asubuhi wanawaza kushiriki mashindano ya CAF tu. Na hatua ndogo kwao ni nusu finali. Kama msimu uliopita Champions League walitolewa kwenye raundi ya kwanza, lakini wakaangukia kwenye kombe la shirikisho wakafika nusu finali. Na ndio maisha yao yako hivyo kila wakati. Kwa hiyo ukicheza nao unapata ile ladha ya mashindano ya Afrika yakoje. Kwa hiyo tukaenda kujipima na alhamdulillah tumetoa sare, lakini matokeo hayakuwa kitu kikubwa kwetu. Kitu kikubwa ni kuangalia namna gani timu yetu inaweza kucheza katika kiwango cha CAF. Hata kama angetufunga wale jamaa 2-0. Lakini tulichokitaka tumekipata, kwetu ilikuwa ni barabara. Au tungeshinda si 2-0, lakini ushindi wake usingetokana na mipango yetu sisi. Labda kwa mfano, baada ya dakika 5 kuna mchezaji wa mpinzani kapata kadi nyekundu. Dakika nyingine mwingine kapata kadi nyekundu, alafu tukashinda huo mchezo. Kwa sisi tusingeona tumefikia kiwango sawa sawa ambacho tunakitaka. Kwa hiyo hatukutafuta matokeo, tumetafuta kuimarisha timu yetu, kuangalia iko katika kiwango gani, na tumeona kuna improvement, kuna sehemu timu imeimarika, lakini kwa sababu siku bado zipo itaimarika zaidi kuelekea kwenye mchezo huu.
Kwa asilimia unaweza ukazirate kwenye asilimia ngapi kwenye maandalizi haya?
Asilimia za maandalizi au asilimia za kukamilika kwa timu?
Asilimia za maandalizi kuelekea mchezo wa Confederation.
Ya maandalizi kuna mambo mengi, kuna mambo ya kiufundi na mambo ya kiutawala. Kwenye mambo ya kiutawala yamekamilika kwa asilimia kubwa sana, kwa maana kwamba tumeshajua tunaondoka lini, tumesharekebisha mambo yote yanayotakiwa, tumeshamalizana na balozi zote. Kwa hiyo kila kitu tumeshamaliza. Tunasubiri safari tu, siku ifike tusafiri. Lakini ukiacha mambo ya kiutawala, mambo ya kiufundi hayaishi. Mambo ya kiufundi yanaendelea kwa sababu kila siku kuna sehemu kuna nati ya kukaza. Kwa hiyo upande huo mwalimu bado anaendelea kukaza nati, lakini upande wa kiutawala tuko vizuri.
Wezaka, msimu huu hauna kauli mbiu yoyote kuelekea kwenye mashindano hayo. Tumesikia vitu vingi kwenye vilabu vingine wakifanya. Kauli mbiu hizi zinaleta hamasa kwa wachezaji, lakini pia kwa mashabiki kwamba yes, sisi tunaonekana tumeamua kufanya kitu fulani. Wewe ni afisa habari Azam FC, unaenda na kitu gani msimu huu?
Al Ahly ni mabingwa mara 8 wa ligi ya mabingwa Afrika. Umeshasikia wana kauli mbiu? Umeshasikia kauli mbiu ya TP Mazembe? Kauli mbiu wanaweka wale wa huko, wa chekechea huko, raundi za chekechea huko, chini huko ndio wanaweka makauli mbiu, kauli mbiu kuhamasishana, kutafuta mashabiki mtaani. Ndugu wangu Ahmed Ally anapita mtaa kwa mtaa, nyumba kwa nyumba, gongo gongo, humu kuna mshabiki wa Simba humu, kuna mechi gongo huko. Sasa hatuwezi kufanya hiyo. Sisi kidogo ni sisi unajua raundi ya kule juu. Kwa hiyo tuna mambo yetu ya raundi ya juu. Tunakwenda kuandaa timu, tunakwenda mechi tunacheza. Hakuna kutengeneza kauli mbiu nini mpaka unakopi maneno kwenye kanga unaweka kwenye mpira. Sisi hatufanyi hivyo.
Na inaonekana mambo yenu ya kiraundi ya kwanza yanaenda kiraundi ya kwanza, hata mechi za kirafiki mnacheza na raundi ya kwanza wenzenu.
Asante, umesoma Cuba na umeshanielewa. Sio tulianza na Zesco. Of course Zesco ni wenzetu wa raundi ya kwanza. Na wanailiza kama sisi. Unajua tukumbushane, yani tusahau, unajua dini zina miaka mingi sana. Tunazungumza miaka zaidi ya 2000 dini zipo duniani, sio? Lakini umeshasikia kwamba wale wachungaji au mashehe wameacha kuzungumza kuhusu dini, kukumbusha watu. Tumeumbwa kusahau, tunakumbushana. Jamani, sisi tunairiza na Zesco wanairiza, kwa hiyo tulicheza nao, wenzetu wanairiza. Iriza yetu sisi ni Mercedes Benz, ya kwao ni Scania, lakini zote Iriza familia moja. Lakini familia yetu ya Mercedes Benz sisi tulicheza na TP Mazembe juzi na wao wana Mercedes Benz. Japo sio Iriza lakini Mercedes Benz. Kwa hiyo tunacheza ki raundi ya kwanza. Kama una Dragon, kama una Yutong sio wenzetu. Kwa hiyo mtacheza wenyewe chekechea huko, sisi tutakutana na wenzetu wa raundi ya kwanza na hatuna kauli mbiu. Tunakwenda kupiga mbungi.
Tutegemee kuona mchezo mingine ya kirafiki kwa ajili ya kukinua kikosi zaidi kimataifa.
Mechi za kirafiki huwa hazipangwi ndefu, labda za kibiashara. Kuna mechi za kirafiki za kibiashara kwamba unakuwa na mkakati unaweza kata mwaka mzima kwamba mwezi wa ngapi utacheza mechi fulani sehemu fulani kwa ajili ya branding na nini. Lakini mechi za kiufundi zinakuja kutokana na mahitaji ya wakati huo. Kwa mfano sasa hivi mwalimu alikuwa na programu yake alikuwa ameiandaa na akaenda kuipima na Mazembe. Sasa baada ya Mazembe ataingia tena kurekebisha makosa aliyoyaona. Baada ya hayo makosa ndio anaweza akasema sasa nitafute mechi nyingine kupima tumefikia wapi. Kwa hiyo ni wakati. Haiwezi kuwa unasema tu nitakuwa na mechi, nitakuwa na mechi, hapana. Hiyo haiwezi, huwa zinakuja kutokana na mahitaji.
Sawa, kwenye kanuni za kafu yapo mambo mengi, lakini kubwa zaidi ukifika kwenye hatua ile ya makundi kuna swala la uwanja. Swala la uwanja wanaangalia pitch, lakini pia na majukwaa. Kwenye upande wa majukwaa ipo kanuni ya kwamba uwanja unatakiwa uwe na viti Sio mabenchi kama hapa Azam FC, sehemu kubwa yalivyo. Kwa nyie Azam FC, kwanza matumaini ya kufika makundi hapo?
Tuna matumaini hayo, tuna malengo hayo. Japo kudra pia inahusika, lakini sisi kama klabu, kama taasisi tumezingatia hilo. Tumejiandaa vizuri sana. Tulijiandaa vizuri tangu wakati tunasajili. Tuna kocha ambaye ndio maisha yake yako huko. Unajua kocha wetu sisi maisha yake ni hayo. Hatua zake chache kwa kufika ni hatua ya makundi, lakini amekuwa akifika fainali, nusu fainali, yuko ni kawaida yani kwake. So tunataka tusaidie na sisi kuzoea maisha hayo. Kwa hiyo tumelenga hilo, na ili kuyaisha hayo maisha kuna vitu hivi, lakini hiyo kanuni ya CAF unayosema, kwani CAF sisi tukiwaambia sisi bwana uwanja wetu hauna majukwaa, hauna viti kwenye majukwaa, lakini hatuingizi mashabiki. Wao wanataka tu hata kama mashabiki hawaingii, kama tunasema hatuingizi mashabiki.
Kwa hiyo unataka kucheza bila mashabiki, kwamba Azam FC haina mashabiki?
Yani kama itatokea watangangania hivyo. Anyway, nilikuwa na joke. Tuna mpango wa kuweka viti uwanja wote. Tumeshaagiza viti 10,000. Vitafika hivi karibuni, lakini tutaviweka kwenye majukwaa yote, yani uwanja mzima utakuwa na siti. Kwa hiyo kama tukiingia hatua ya makundi basi itakuwa ni rahisi kwetu, lakini hatufanyi hivyo tu kwa sababu tunawaza makundi mbele yetu, tunawaza improvement, yani tunabidi tupige hatua juu. Hii hali unayoiona ina miaka zaidi ya 10 sasa. Tulibadilisha pitch 2020, sasa tuende upande huo, tumalize viti, tukitoka hapo tufunike kabisa uwanja. Kwa hiyo nadhani tunakwenda kwenye hatua, tunakwenda vizuri.
Zaka, kuna kitu ambacho mimi nimekiobserve, nimekiona na wewe utakuwa umekiobserve, lakini kama afisa habari labda kuna kitu unakifanyia hilo swala unalifanyia kazi, swala la mashabiki kuja uwanjani. Zimechezwa mechi nyingi hapa za vijana, lakini pia za wanawake, ile ya COSAFA, CECAFA, yes. Kulikuwa uwanja unapendeza, mashabiki walikuwa wanakuja wanajaa, lakini ukija kwenye mechi za ligi za Azam FC kiingilio kinaweza kikawa kidogo sana, lakini mashabiki hawafiki uwanjani. Mimi hilo nimeobserve, nadhani na wewe umeliobserve. Wewe afisa habari, hilo unalichukuliaje, na kwenye msimu huu umejipangaje kwa ajili ya kupata mashabiki na kuhamasisha mashabiki kuja uwanjani?
Kuna vitu viwili. Shabiki anayekwenda uwanjani anakwenda kupata burudani, yani anakwenda kufurahia anachokiona. Kwa hiyo ukimpatia mchezo mzuri atafurahi, atakuja. Tunawekeza kwenye hilo, tumesajili wachezaji wazuri, tuna mwalimu mzuri, tunacheza mpira mzuri sasa hivi, bila shaka watakuja. Lakini kitu kizuri ambacho hakitangazwi sana huwa kinaweza kisijulikane sana. Ndio maana tunasema hata sisi Tanzania tuna vitu vingi vizuri, tuna mlima Kilimanjaro, lakini kuna watu wanaotangaza ni wa kwao kwa sababu sisi tumekaa kimya. So na sisi Azam FC tunawekeza kwenye eneo hilo, eneo la promotion ya mchezo sasa, kwamba tumepromote klabu yetu kama club, brand ya klabu yetu ni kubwa, lakini promotion ya match, ile match day ambayo ndio inafanya watu waje, bado iko chini kidogo, lakini tumeiboresha hiyo, na ni kitu ambacho hakiwezi kuwa ghafla bin vu kwamba leo na kesho watu wamejaa, lakini tuna mkakati mzuri sana wa kufanya ndani ya misimu michache ijayo Azam FC iwe inapendeza kwenye kiwanja. Kiwanja ni eneo la kuchezea, leo mnaita pitch ndio kiwanja, na kwenye majukwaa tu tunapendeza katika maeneo yote. Kwa hiyo tunapozungumzia sasa tunazungumzia uwanja. Uwanja ndio tunazungumzia ule muundombinu mzima utakuwa unapendeza. Kama kiwanja na majukwaa vinapendeza, basi uwanja utakuwa umependeza sana.
Wakati nakuja nilikuwa niko kwenye magrupu mengi mengi ya michezo. Kuna mtu anaitwa Jackson Mwafulango, unamfahamu?
Yani mdogo wangu, ni mdogo wangu wa Tanzania Prisons.
Yes, afisa habari wa Tanzania Prison. Yeye alitupa taarifa kuelekea mchezo unaofuata dhidi yenu nyie Azam FC, na akasema kwamba kikubwa mnatakiwa mjiandae. Anawapa tahadhari kwamba mjiandae kwa sababu dozi wanaotoa Tanzania Prison sasa hivi unaambiwa sio wa kitoto. Wakija wageni wakiambulia sana ni goli moja. Nyie wewe unamwambia nini kuelekea mchezo huo?
Yani wageni wakiambulia sana wameshinda goli moja. Kwa wale wategemea watafungwa 6. Yani wageni wamekuja wameambulia goli moja, wao wanaona hiyo ndogo. Sisi tutaka point 3. Kwa kama tutapata moja wakati pamoja tutashukuru, hilo litatutosha. Sisi sio walafi kwamba lazima watupe 4 kama msimu uliopita kule Sumbawanga. Wakati pamoja itatosha. Kwa kama wageni wakienda sana kule wanaambulia moja, basi sisi tupate hilo moja linatosha. Sidhani kwani wameshacheza mechi ngapi nyumbani, wameshinda ngapi?
Nadhani mechi yao ya kwanza kucheza
Mechi yao kwanza kupoteza ni hiyo waliocheza na Simba Sport juzi.
na ndio mechi yao ya pili wakiwa nyumbani, kwa sababu mechi ya kwanza walicheza na Mbeya City watoka sare 1-1 wakisawazisha dakika za mwisho kabisa. Alafu na mechi ya pili wakafungwa na Simba. Kwa hiyo wanaposema kwamba wenyewe wageni wakija wakiambulia sana goli moja, Mbeya City walifunga moja na Simba walifunga moja. Sisi wakitupa moja inatosha, wakitupa mawili tutashukuru, lakini hata moja itatosha sisi. Sisi walafu sana.
Moja inatosha, kwa hapo wengine tashukuru zaidi.
Tutashukuru, tutajitahidi, lakini sisi tunahitaji moja. Wakitupa wengine tutajitahidi kuyapokea. Hatuwezi kufanya sisi ni wageni wema. Sio mgeni akija anakupangia nataka kuku. Sisi kama wageni tutavumilia kile ambacho wenzetu wametupa. Kitu pamoja bila itatosha. Tutashukuru Mungu.
Lakini wanasema mgeni njoo mwenyeji apone. Wanaweza mwenyeji akaponea nyumbani.
Kama alikuwa anaumwa na akapona sawa, sio kitu kibaya, lakini sisi tunajua kwa mwenyeji anamkarimu mgeni. Mgeni akija unatakiwa umnunulie soda au umchinjie kuku, umfanye nini. Lakini kama hana uwezo wa kuchinja kuku wala kununua soda, si atatogwa utakunywa, atupe hata togwa. Kwa hata goli moja inatosha.
Asante Bwana Zaka.
Asante sana.
Yes, nilikuwa na Thabiti Zakaria Zaka za kazi tukipiga naye story mbili tatu kuelekea michuano ya CAF Confederation Cup ambayo wanatarajiwa kucheza hapo tarehe 8 wakiwa ugenini, lakini pia michezo mbalimbali ya ligi na mikakati mizima ya klabu hii ya Azam FC. Mimi ni Sports Lady Diana Songa, nyuma ya kamera Jumanne Makambi. Unaweza kuniita professional player yule Jumanne Makambi, unaweza kumuita team captain, ndo anafanya mimi na rafiki yangu Zaka za kazi hapa. Umetuona vizuri, lakini sisi BOIPLUS tunaendelea kukupa update na tunapewa nguvu na Bob Zero Juice wanaopatikana Sinza Mori karibu na Shell ya Big Bon. Wao wanatengeneza juice fresh ya matunda. Kama unahitaji, una birthday party yako, unaweza kuwapigia kwa namba za simu hizo unazoziona hapo na ukapata huduma, na tuna pia wanafanya delivery. Hii ni BOIPLUS TV na BOIPLUS Media kwa upande wa Instagram. Endelea kutufollow na kusubscribe channel yetu ya YouTube kwa BOIPLUS TV kwa ajili ya kupata update mbalimbali za kimichezo.